Yani sisi tumetoka zetu huko kwa Hamza bwana. Angalia kule mbele kule. Tulivyotoka zetu kwa Hamza, simama hapo, egamia gari sasa, gari lako hili hapa. Tulia hapo, kula pose hilo. Tulivyokuwa tumesimama tulikuwa tumeenda kwa mwanetu mmoja tu Hamza. Tumefika hivi tukakuona unakuja na madafu hapa. Ndio tukaanza kupiga story. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Da, mimi mzima namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unasema sisi ni watu gani?
Nyinyi watu wa Asasi.
Ah, umetujuaje?
Yeah. Nimewajua kwa sababu mliwahi kuja nyumbani pale.
Tulaletea maziwa.
Mlituletea maziwa pale tukaenjoy sana. Ni ndani ya mwaka mpya 2021 tarehe 1 siku ya Ijumaa kama leo.
Ah, hatari sana.
Yeah, hatari sana babu.
Unaikumbuka?
Nakumbuka sana.
Du, hatari. Hivi ukiachana na niambie kwanza, umetumia hisia gani kuweza kujua kama ni sisi?
I say Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana na Mwenyezi Mungu hawezi kufananishwa na kitu kingine shehe wangu. Kwa sababu mimi nilisikiza sauti zenu na nikawapata vizuri japo kutokuona. Sio kila anayeona ukajua anaona, mwingine anaona lakini haoni kwa sababu yani anaweza kaona na ukawa ufahamu wake mdogo na hata sikufahamu yani, ila Mungu ni wa ajabu sana. Lakini nimefurahi sana kukutana na nyinyi leo. Yaani nimependa sana baada ya kusikia sauti zenu nimefarijika sana.
Kwa nini?
Natumaini mtanunua dafu na ikiwezekanika mnaweza hata mkanifanyia chini juu nikapata hata kingine kupita dafu yani. Mwenyezi Mungu akufanyeni wepesi.
Hatari sana.
Yeah.
Lakini pia nilivyokuwa nakusemesha hapa, ulikuwa unatembea.
Yeah. Yeah.
Katika kutembea kwako huko mbali sana na nyumbani kwenu, na huku ni mtaani, si ndio?
Yeah. Yeah. Ndio.
Unaweza kurudi nyumbani?
Naweza kurudi nyumbani bila shida.
Na muda ambao ukitembea sana usiku, labda inafika usiku wa saa ngapi ndio unakuwa
Usiku mimi naweza nikatembea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu nina mazoea mpaka saa 5 shekhe.
unatembea?
Yeah.
Na mitaa yote unatembea?
Naifahamu vizuri sana shekhe wangu.
Kweli?
Amin.
Asee.
Aye.
Hongera sana.
Aye, hongera na wewe.
Lakini pia tulikuwa tunakuja kwenu.
Ndio.
Na sisi ni watu wa media kutokea Maximum TV, ila Asas walitupa maziwa tukawaletea nyinyi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana wanatuita sisi ni watu wa Asas. Sisi ni watu wa TV na tunahusika na kusupport watu kama ambavyo uliona.
Ndio. Ndio.
Nyumbani nani yupo saizi?
Nyumbani saizi yupo baba.
Basi.
Yupo baba. Wapo na wale ndugu zangu wengine. Lakini katika miongoni mwa wale ndugu zangu yule dada yetu mmoja hayupo, yeye ameenda Kinyerezi kumtazama bibi yake anaumwa. Ile familia yake na mzungu, dada yake na mzungu. Kwa hiyo wale wengine watakuwepo na ukienda utawakuta. Yeah.
Si pale pale nyumba ile ya mabati.
Pale pale kuna nyumba ya mabati.
Sema babako anatukana huyo.
Ah, yule mzee bwana, unajua uzee kama utoto udogo shehe bwana. Tunaambiwa mzee.
Sio kwamba ni ndo ile kauswahili Swahili.
Ah, mzee bwana, yule pale ni mzee. Kwa hiyo mzee yani wewe mchukulie kama mzee tu kwa sababu unaambiwa ni mtu akiwa mtu mzima sana anakuwa kama mtoto mdogo. Yeah.
Vipi mnaendeleaje lakini nyumbani?
I say fresh, Mwenyezi Mungu anasaidia, sijui nini na habari ya kazi.
Kazi zinasonga. Leo hii tumekuja, umeona umekalia ndinga hapo, tulikuwa tunakuja kwa ajili yenu nyinyi, tuwatembelee, tuwasalimie, tuwajulie hali, alafu tuondoke zetu.
Ndio. Ndio. Yeah, bila shida. Yeah. Yeah. Yeah.
Nyinyi mmekuwa kama ndugu zetu, si ndio?
Yeah. Inapendeza.
Vipi? Nikajua labda umeshaenda kufanyia operation tena.
Bwana, mimi sijaenda kufanyia operation kwa sababu nishafanyia operation. Lakini bado kutokana na wewe mwenyewe ushawahi kufika nyumbani na hali unaijua pale.
Ni kweli.
Yeah.
Una nia bado ya kuendelea kupambana kufuatilia macho yako?
Nia ya kufuatilia kupambana kufuatilia macho yangu bado na nia nayo kwa sababu haya macho yenyewe bado yanaendelea kunisumbua sumbua.
Unayo?
Mpaka jana, yani mpaka jana hapo napokuambia tumeenda hospitali pale tumechoma sindano pale, kuna deni kama 5,000 alikuwa anagoma kutuchoma pale.
Yanakusumbua nini?
Kuna deni pale 5,000, lakini uongo mbaya bi mkubwa akafanya chini juu akarudisha ile hela ya watu.
Kwa nini? Mkono wangu uko wapi hapa?
Mkono wako ulioshika huu hapa.
Ambaye sijashika mic.
Hujashika mic.
Ah, wewe noma sana. Nimekukubali. Kuna siku moja nilishia kufanya hichi kitu, watu wakawa wanasema kama vile labda anakujaribu aliyekuwa anakujua uko kipofu.
Yeah.
Kuna wakati tunacheka tunafurahi, si ndio?
Yeah.
Tuna enjoy. Wewe ushakwazika kwa chochote juu yetu sisi?
Hamna, sijauzika kwa chochote.
Na ndio maana umekumbuka hata siku ya maziwa ya Asas.
Yeah. Yeah.
Hauisahau.
Yeah.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021.
Tarehe 1 mwezi ngapi? Mwaka? Siku ya mwaka mpya.
Yeah, ilikuwa kama majira saa 7 hivi.
Saa 7 mchana.
Yeah. Juma kama leo.
Anakumbuka. Aha.
Okay.
Brother yako tulikuwa tumeweka taarifa kwamba asapotiwe pesa ili aweze kuwasaidia.
Yeah.
Kuna nini na nini ambacho kibadilisha nyumbani?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, kile ambacho alichokuwa anakipata blaza yetu tulikuwa tunatugaia, tunanunua unga, tunakula. Hajawahi kutufanyia ufedhuli wote wala dhuluma. Siwezi kumkandamiza blaza yangu kwenye hilo.
Eti. Na sasa hivi hapo msema unauza madafu.
Yeah.
Madafu au unauza shilingi ngapi?
Madafu anauza 300 moja.
Mbona bei rahisi hivi?
Bei rahisi yeye ndo huku kwetu bado shamba.
Ah.
Yeah.
Na ndio maana unauza 300.
Anauza 300.
Au unatolea wapi?
Ah, mimi kuna mtu anaangua kule nyumbani, kule kule nyumbani.
Wapi? Kwenye miti yenu.
Kwenye miti yetu.
Nyie mnaye minazi mingi sana.
Sasa tunaye minazi takriban inafika hata 30.
Nyie.
Pale pale barabarani kwenye mabati. Wewe mwenyewe unaiona, hujawahi tulipokuwa tunaenda, siku ile ulikuwa sio wewe. Tuliwahi kutembelewa na jamaa wengine nao pia wakatutembelea tembelea pale watu wa nini sijui ya wengine na watu wa TV tukaenda nao hadi Kisimani, wakataka kujua changamoto na kweli walizijua changamoto zetu. Yeah.
Wanawasaidia?
Wale wakasemaje, sisi tunaondoka jamani, tutakaa kama mwezi mmoja hivi. Afu mpaka leo hatujaona chochote yani. Unajua kuna wengine bwana ama kweli wanatuzingua, yani kuna watu kweli pale wanatutembelea wanatufanyia mambo ya ovyo, lakini nasemaje, kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi.
Eti.
Kuna wengine wanafanya kama vile ni mchezo au ni TV. Yaani kutufanya kama sisi vile labda ni video, lakini da haipendezi. Sisi binadamu pia tumeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Haipendezi. Kweli kabisa.
Sasa ukija unatutembelea hata kama kuna kitu hatujui kama wamepewa kitu chochote au hawajapewa, hawajarudi tena. Lakini mimi watu wa asasi nafurahi nao sana.
Sisi.
Yeah. Mimi nafurahi nao sana. Yeah.
Sawa, sasa
Natumaini tunakula leo au hatuli?
mimi leo nanunua dafu kwa shilingi 5,000.
Yeah.
Hiyo nilokupa ni shilingi 5,000. Na ndio hiyo hela ilikuwa naye ya mwisho, sina hata ingineyo.
Ndio.
Yaani na shilingi 5,000 tu mfukoni, hiyo hiyo sina.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikatie dafu, utukatie mawili, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mimi na Fabian Kisaka. Anza kunikatia la kwangu wakati tunaendelea kula.
Ndio.
Nataka nione unafanyaje fanyaje mpaka kumpa mtu dafu awe anatumia wakati huo ukiwa katika hali hiyo hapo.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Haya, sasa sijui madafu yako yako wapi, mimi sielewi. Dafu moja mwanangu umeuza kwa shilingi 5,000, wewe noma. Ah, una hisia kali ndugu yangu. Sema nitafutie lenyewe. Mawili sisi tunanunua kwa shilingi 5,000. Ah, yameshachongwa. Geuka basi hivi waone. Haya. Ah, see. Haikupi shida sana hilo kisu kama panga ni kubwa sana.
Haliwezi kunipa shida.
Naona unakatakata kwa shida. Hapo ndo tayari hapo.
Hapo tayari.
Sasa mtu nakulaje hapa? Hata haijakatika vizuri. Eh?
Hapo natoboa kidogo.
Ah, tobo tayari.
Unakunja.
Haya sawa. Jamani, nimeuziwa dafu na ndugu yangu. Ehe. Ili tumenunua mimi la kwangu nimenunua kwa shilingi 2500 na huyu hapa amenunua kwa shilingi 2500, tumempa 5,000. Maji ya madafu matamu. Si ndio? Tayari. Se. Maji matamu. Ba, ujambo. Kaka, asante sana bwana.
Shukrani.
Wewe nini kinachokutatiza?
Mimi kutokana na labda biashara unayoiuliza
Tazama mbele. Tazama mbele. Huko huko kushoto kwako ehe.
huko.
Ehe. Kaa tu kawaida usinyanyue kichwa hivi. Ehe, niambie.
Kinachonisibu yani mpaka nafanya biashara, hali ya maisha.
Na ukizingatia ulikuwa na plani za kuoa.
Plani za kuoa ninazo kama Mwenyezi Mungu atanijalia na kama nitafanikiwa.
Ushampata mwenza wewe?
Bado
Ushawahi kutafuta?
sijawahi kutafuta kwa sababu sina, hali yangu sio nzuri sana.
Kwani unatafuta mwanamke kwa sababu ya pesa?
Natafuta mwanamke lakini pia nahitaji mzunguruko, bado nahitaji kampani. Na waomba Watanzania wanaonitazama na wanaoniangalia wanipe kampani kama idea wanaoiona hii inauza madafu, na kama watanipa mtaji kupita huo madafu naweza nikafaulu kwenye hilo.
Wewe unataka mtaji wa shilingi ngapi?
Mimi nilikuwa nataka mtaji sio niseme shilingi ngapi, chochote ambacho walichokuwa nacho Watanzania, miongoni mwa Watanzania 500,000, 600,000, 700,000, milioni, hata milioni 10 mimi nahitaji ili niongoze mtaji.
Sasa unataka kufanya biashara gani?
Napendeza kabisa kuuliza. Mimi bwana, biashara zangu nazokusudia kufanya, kama mfano labda nitakuwa nimepata mtaji, biashara ziko nyingi, plani nyingi.
Wewe unataka kufanya biashara gani wewe kama ziko nyingi ndio. Wewe unataka kufanya nini?
Mimi bwana nataka nifanye biashara, mimi bwana nataka niuze duka.
Unataka uuze duka?
Ndio.
Utaweza?
Taweza.
Kwa hali hiyo?
Nakaa na mtu ananiangalia. Namtafuta mtu ninayemwamini, naambia kaa dukani hapo. Unga unga, maisha yaende sawa. Tamlipa mshahara.
Kwanza nilikuwa nawaambia ni wanaonitazama na wanaoniangalia, wakinisaidia kiwango hicho ninachokihitaji kama cha 500,000 hivi, nitaombea dua.
Shingapi? Serious?
Serious.
Sasa hivi waombee dua ndo tuende kufungia hapo ili wakinipa 500,000 na kuletea moja kwa moja.
Moja kwa moja. Aya.
Piga dua.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. E Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi na uliotuumba sisi, tunakuomba kwa baraka za Qur'ani na vitabu vyote kama Torati, Injili, Zaburi na Qur'ani. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba Watanzania wanaonisikiliza chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wote wa dini, wa Kiislamu na wasio kwa Waislamu wote wanaonitazama, ndugu yao mpendwa, katika kipindi hichi ambacho nimekutana na ndugu zangu hawa wa Hasasi, wanisaidie kiwango cha shilingi 500,000, lakini si 500,000, hata ikizidi sio mbaya, mradi nikomboe maisha yangu, maana nipo katika maisha magumu sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma haka haka rudhukuna tibaa wa anal batila al batila rudhukuna tinaba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qina adhabad daini wa qina adhabal kaburi wa qina adhabal munkar wan nakiri. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajalie viongozi wa dini, viongozi wa serikali, tuondoshe matatizo, maradhi alikadhalika, na watu wa sasa waendelee kuwa kazini, wasifukuzwe kazi ya Rabbil Alamin, kwa sababu ni watu wenye misaada na wanapenda kutusaidia. Na huyu alionunua dafu kwa bei hiyo, si kwamba bei yake ilibidi nimpe change, lakini amesamehe. E Mwenyezi Mungu, mpe kile ambacho alichokuwa ana. Allahumma idina fi man adaita wa afi man afaita. Na kiongozi na mkuu wa TV, Mwenyezi Mungu mweke na umpe uhai mrefu dunia alikadhalika, na umfute madhambi yake hapa duniani na kesho akhera, afanye la juu ni mja wako. Allahumma fi man adaita wa fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min alkhairati na fi man afaita wa kina rabbana sharra ma qadaita. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma, rabbi zidna ilma warzuqna fahma. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, tunakuomba sisi lolote si chochote, na wale matajiri watuangalie, watuthamini, watujali. Kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye atuangalie, Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine kama wanaenda kuendelea kutuona, na muondoshe adhabu ya kabri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Awamu ya 5 Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya Rabbil Alamin, na wote waliokuwa akhera alikadhalika kaburini, kwa ondoshe matatizo yao, na sisi tuliokuwa duniani, hospitalini, majumbani, wagonjwa wote waondoke kwa baraka hii ya dua, birahmatika wa iradatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabi wal ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu nakushukuru kukutana na ndugu zangu hawa, nimefurahi sana. Utasema vile labda nimezaliwa nao, lakini wana umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo nao pia bado wanaendelea kuwa na umoja, na hivi sasa wanaelekea nyumbani kwangu, na wafikishe safari yao, usiwape mitihani yoyote, ondoa mitihani, weka nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. E Mwenyezi Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amin. Takasa nyoyo za Waislamu wote na wasio Waislamu. Amen.
Mtazamaji, hii ni kwa ajili ya watu wote atakayekubali kumsapoti ndugu yetu. Amesema anataka mtaji wa shilingi 500,000. So mimi nataka tumfanyie hichi kitu awe yani tumsurprise niseme hivyo, aweze kupata hiyo pesa shilingi 500,000 na tuone kile ambacho atakachokifanya. Nataka tubadilishe hicho ambacho yeye anaamini kinaweza kubadilishika. Ametufanyia dua kwa watu wote ambao tunahusika na masuala yote yanayotuhusu sisi, na akaiombea nchi yetu, rais wetu na viongozi wote, na hata walioko hospitalini na hata waliokufa na wale ambao wako wazima. Ni dua moja nzuri sana. Tufanye hivyo kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo ukimchangia shilingi 500,000 utakuwa umemuokoa sana. Na naweka namba special kwa ajili yake. Ikiingia tu kwenye simu, nafunga safari moja kwa moja paka kwake nyumbani kwao napafahamu. Nikishafika pale namkabidhi na nakuonyesha, na tutaona kile ambacho atakifanya. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie siku njema, lakini pia tuungane pamoja kwa ajili ya kuweza kuyasimamia haya ambayo ndugu yetu anahitaji afanyike. Wako wengi sana kwao, lakini tukianza kugusa moja moja, tunaamini tutamsukuma na mambo yote yatakaa sawa. Ana kila sababu ya kusapotiwa, ana kila sababu ya kusaidiwa. Tumenunua dafu na mengine bado amebakiza, kwa sababu tulikuwa tunayo hiyo, naamini hata hiyo pia kwake ni riziki, kwa sababu alisema anatafuta, ulikuwa unasema unatafuta shilingi ngapi?
Nilikuwa natafuta lao nipate hata shilingi 2000 nipate hela ya unga nikanunue unga nipate ugali, maana njaa inaniuma sana.
Lakini umpate 5,000.
Lakini nimepata 5,000, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Umeona Mungu alivyo mkubwa eh?
Mungu ni mkubwa sana na ni mkubwa sana, na endeleeni na kazi.
Asante sana.
Na nimewasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Kabisa kabisa. Ndugu zangu, sisi tunaishia hapo. Jamani, mcheshi mjanja afu pia anajitambua sana. Next time nikija, takuja na kuletea outfit fulani hivi kali sana, nguo fulani kali, muonekano fulani mkali, alafu tukipata na pesa tunamaliza kabisa. Au vipi?
Nashukuru sana na mimi nitashukuru, naombeni dua.
Amin.
Mwenyezi Mungu atawaondolea, atawajalieni.
Amin kaka.
Mtakuwa miongoni mwa wenye moyo. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Watu wote tuungane, tupendane, tushikamane, tusigombane. Anayeona asiyeona, wote tumeumbwa na Mungu.
Kabisa. Haya jamani, sisi tunaishia hapa kwa siku ya leo. Endeleeni kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.